Mimi kama Regional Youth Commander wa Rift Valley nataka niseme hivi, na hii ni ujumbe nimetoka na State House. Unajua jamii ya Waluhya wamekuwa pale, mimi si Mluhya, lakini Rift Valley iko na jamii zote, iko na Waluhya, Wagiriama, Wakikuyu na sisi wote tunaishi kama jamii moja. Na mimi nataka kuambia hivi watu wa mlima kwamba kila mtu anajua boundary yake. Mkianza siasa mbaya, huyu Duale tumemleta hapa Ministry of Health, my friend atasimamia Ministry of Interior na hamtapenda. Hii ujinga yenye mnatisha rais ndio kitu hatutaki. Nimepewa dakika 2. Ni as I wind up as a youth regional commander.
You gave a direction of talking about cabinet.
Reshuffle and its impact on the economy. I'm talking about reshuffling na iko na impact to economy.
Can you talk about that in a minute?
Wacha wapige kelele, watanyamaza, nitaendelea. Why should I withdraw? Why should I withdraw? Why should I withdraw?
Haya, cabinet reshuffle, 1 minute.
The last jambo ya mwisho nikimaliza, maana hizi kelele nimezoea. Nimezoea hii kelele. Spika, hii watu wanastahili kuambiwa ukweli. Wanastahili kuambiwa ukweli na umenipea muda hapa ya kuongea. I have 3 minutes to talk. What's wrong? What's wrong? Withdraw what? We just withdraw what? Withdraw what?
Withdraw, withdraw. Just withdraw.
No, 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 no. No, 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 no. I'm going nowhere. I'm going nowhere. I'm going nowhere, Mr. Speaker. I've not knocked anything back. I've not invited anybody. I'm on the right trajectory. I know I'm Let me withdraw.
We are done. Haya, twendeni.
We agreed.
Unajua Nganga?
This parliament cannot be used to profile people.
Yeah, and that is why.
No.
Ameshatoka.
Unajua
Order, members. Tafadhali ona. Members. Members. Tuliza, eh. Wewe wako wewe. Nani? Kaa pale kwanza, wewe umeleta hii shida. Wewe umeleta hii shida. Hautaongea tena. Hautaongea. Hauongei sasa. Hauongei. Kama uko na nguvu kuja hapa, panda hapa. Hauongei. Hauongei sasa. Hataongea. Nimeshakataa. Tulia.
Na kama watu hapa tumetoa viongozi na tumetoa viongozi wengi sana. Hata Sakaja ni governor ametoka hapa. Akina Keter wametoka tu hapa. Mbona tusijiheshimu? Vijana wadogo ambao wamekuja juzi juzi wanatumia lugha mbaya hapa. Nyamaza, nyamaza.
Nyamaza. We, nyamaza hapo. Nyamaza. So tafadhali, tafadhali members, tafadhali members, na waomba ukikuja hapa angalia lugha ambayo unatumia. Hata kama unachukia mtu, muongeleshe kistaili ingine ambaye hataelewa na matusi. Hata kama unamtukana, unamtukana ndani ya unaona, ndani ya fumbo, kuliko kuongea direct. Tunajaribia. Members, tafadhali, tafadhali, ngoja kwanza, hiyo swali yako utauliza baadaye, ngoja kidogo. Tunataka watu waongee hapa na heshima. Sababu gani? Huyu ako live, unadhani ni watu wangapi wanamfollow? Na wakiangalia zile matope tunaongea hapa, badala tuongelele issues ambazo zinatusumbua kama Wakenya, tuongee issues. Nimeshawatuliza, so tafadhali speaker, endeleza, lakini mtu ambaye ataanza maneno kuongea matope, tafadhali mi mwenyewe kama SG nitamshika hapa na nimtoe nje.
Bila yangu
Hiyo yako namaliza saa hii, namaliza saa hii. Kaa tu hapo. Nakuja hapo. Nakuja hapo. Nakuja hapo. So members, tafadhali ona. Alafu ona members, kitu ingine we bro, we tutakutoa hapa. Members, kitu ingine iko hivi. Kama mtu ameongea na haijakufurahisha, usipige kelele. Time yako ikifika, kuja umfanye nini? Umpinge hapa tena. Sawa? Hiyo ndio kikao mzuri.
Thank you, SG. Thank you, SG.
Mr. Speaker, as you progress,
Tafadhali hiyo kitu umemaliza, usilete shida tena.
Siwache tuendelee sasa.
Yes, but also you should not appoint with the intention to blacklist members who are trying to profile other people here.
Yeah.
Yes, we need to blacklist sometimes.
Then madakika ukipeana, tafadhali peana sehemu. Juu kuna watu wanalalamika. Yeah. My friend, yako ishakasuliwa tafadhali.
Naomba niongee kidogo.
Yako imekansuliwa.
Haya, Bunge power. Bunge power. So for me, Bunge power. So tusikizane tafadhali please. Since tumekuwa na political discussion, so I just want to divert all of our minds so that we can get to learn. And what I'm going to speak today is a replica of what I said yesterday. So I'm going to build my speech on what happened to Peter Salasya last week. All of us knows that Peter Salasya is a member of parliament who has done a paragon job in Mumias East constituency. But I'm addressing him as a young leader who is a Gen Z and a young people and a young youth who many of us are looking up to. So guys, gentlemen, I'm not addressing the people who are here alone. Even the parents who are here and the people who are watching us online. I'm going to speak about this topic called drugs. All of us knows that the main issue that is bedeviling the person by the name Peter Salasya is drug abuse. And 2 weeks ago, mumeona Peter Salasya, he has drunk or consumed alcohol right from 10 a.m. to 4 a.m. Now by 7 a.m. alikuwa Kisumu International Airport. So that means he's not sleeping. Number two, Peter Salasya has been seen smoking cannabis. Cannabis sativa is a plant, but it causes a disease or a disorder called cannabis use disorder. Or sometimes it causes, or sometimes it triggers, sometimes it triggers a disease called drug-induced psychosis. Hiyo ni kurukwa na akili. So ladies and gentlemen, so leo nataka niwaambie kuwa a cannabis has an active component called THC, tetrahydrocannabinol. This tetrahydrocannabinol works on triggering or inhibiting or altering a chemical in your body called dopamine or serotonin, which controls your mood and controls, tunyamaze tafadhali, which controls your mood and controls your sleep. So this Mr. Peter Salasya will be a case study today.
So Peter Salasya, I can assure you, is on drugs abuse called cannabis. So let me give you signs and symptoms of cannabis use disorder. Cannabis use disorder causes something called nyamaze, nyamaze. Cannabis use disorder. Si mumeongea politics. I'm building up something. So cannabis use disorder causes a disease. It causes a disease called delusion. Delusions are false beliefs. False beliefs are types. Delusions of grandeur, which makes you become boastful. Sometimes it has something called nyamaze. I know it affects all of us, so tusikize. Kuna watu wako important wanataka kusikiza. So please tunyamaze. Tunyamaze. This is a point where we learn. Hapa si tumeongea politics imeleta shida. So let me divert you. So Mr. Peter Salasya, if you don't stop taking drugs, it will give you something called delusions of grandeur, which makes you become boastful. It will give you something called hallucinations. Hallucinations are many. We have visual hallucinations, which makes you see things which does not really exist. Lastly, cannabis causes something called nihilistic delusions, which makes you... Sawa basi, nikisummarize. So let me summarize. Peter Salasya, if you don't stop, Parliament will stop, will never, never be your house. You will go to Mathare National Hospital. And because members want me to sit, let me pause it there, Mr. Speaker. Sawa.
Oh, thank you, thank you.
Ah, sawa, haina shida.
Honorable members.